Huu ni uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya, nyumbani kwa wajukuu wa Mbogomaji walima mpunga wa Ihefu Sports Club ambao wana heka heka za kuingia uwanjani kwa ajili ya vita ya alama tatu katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kilianza dhidi ya Polisi Tanzania, akienda nje Geoffrey Kwanza na Joran John, na badala yake wakiingia Oscar Masai mlinzi wa kati pamoja na Enoch Giankanga mkoani Mbeya kwa Ihefu Sports Club, ikionyesha kabisa kwamba kocha Zuberi Katwila anawaamini vijana wake katika kuwatafutia ama kuzisaka alama tatu za kila mchezo mkoani Mbeya kwa Ihefu Sports Club, ikionyesha kabisa kwamba kocha Zuberi Katwila anawaamini vijana wake katika kuwatafutia ama kuzisaka alama tatu za kila mchezo juu kusini huku kwa ajili ya mchezo huu. Kipenga kinachopulizwa ni kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa VPL kati ya wajukuu wa Mboga Maji Ihefu Sports Club dhidi ya jaribu kutafuta wao nafasi sasa vijana wa Ihefu. Enoch Gia pambana, weka mpira mwingine ndani huko, anakaa imara na anaondosha. Simchimba anapoteza umiliki wa mpira, lakini baada ya kuchezewa ndivyo sivyo Joseph Petro Mahundi. Ni free kick kuelekezwa katika lango la Dodoma Jiji Football Club. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Abubakar Mfaume Ngalema. Jiji Football Club. Jaza cross ndani huko, anaukosa Wawa kwa tena ndani huko, anapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Ihefu anasalia katika VPL. George Amani Wawa kwa anaondoka, lakini akwenda kukutana na kazi ya Hassan Mwasapili, mlinzi wa zamani wa Mbeya City aliyepita pia Azam Football Club. Kama wakishinda mchezo wa leo wanafikisha alama 34 na watajikuta Mtibwa Sukari. Wekwa mpira mmoja ndani huko, anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi Bonaventure. Hamisi Mcha, mpira wake ulikuwa mzuri, lakini Enoch cheza mlinda mlango anamtoka. Mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka. Kuwaita madaktari kwa ajili ya kuja kumwangalia mlinda mlango nambari Moko. Alipigwa mpira mmoja mzuri sana na ukalenga lango ukamshughulisha pia mlinda mlango Aaron Kalambo. Madhambi alikwenda kuchezwa na Joseph Kinyozi. Joseph Petro Mahundi. Cheza cross inaparazwa, kiucheza Ngalema. Omar Kindamba na cross nyingine ndani huko, anauogelea Mtule. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty Ludovic Charles bila kupepesa. Dodoma Jiji Football Club wanaendelea kumzonga Ludovic Charles. Ameshikilia msimamo wake kwamba huu ni mkwaju wa penalty. Rejea pale katika mstari wa goli. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira ule uliochezwa aliucheza kwa mkono Agustino Samson, lakini picha za marejeo zikionyesha kwamba mpira haujagusa katika mkono wa Agustino Samson Nsata. Ni mkwaju wa penalty akifunika Ludovic Charles ambaye hakupata faida ya picha za marejeo kama nilivyopata mimi Alwatan Ngoda na mashabiki ambao wanaangalia kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Haya, Andrew Simchimba! Ni biashara ya mchele ndiyo ambayo inaanza kunang'arika sokoni. Anaendelea kujisimika katika kilele akipiga mpira ule katika dari kule. Aliruka mlinda mlango Aaron Kalambo, lakini iliyoko kwenye gypsum ilikuwa ni ngumu sana kwake kufika. Dodoma Jiji Football Club jaza cross ndani huko, anacheza Michael Masinda, anadhibitiwa na Andrew Simchimba kwa mara nyingine tena. Inapigwa Jamal Mtegeta, Salmin Hoza tamaliza mpira umefika ule kwa Dickson Isaac Ambundo. Bwana Makata akiwa sasa anatoa maelekezo uso.
Bwana Makata akiwa anajaribu kwenda kujenga hoja kwa fourth official, mwamuzi wa akiba Wawa. Pigwa cross moja ya nguvu ndani huku anacheza na kuondosha Ihefu. Salmin Idi Hoza akianza tena upya kwa George Amani Wawa. Kile kile cha kwanza, weka mpira mwingine ndani huku, nafasi ile kwa Dodoma. Karihe! Offside. Offside. Kiko juu kibendera cha line 2 Sunday Komba na amekwisha anza tayari. Pigwa mpira ule mrefu. Naam, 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 naam. Saif Abdallah Karihe, ni mpira ambao ulikuja kuwa Checha Chandu. Inawekwa kona moja ndani huku anacheza kwa kichwa, nafasi anacheza mlinda mlango Aaron Kalambo. Omar Kindamba ya pinpoint ile ikaenda moja kwa moja kucheza kwa kichwa, na jukumu la kona kwa Dodoma Jiji Football Club. Kwa kona nzuri ndani huku nafasi free header ile. Kwa tena rebound anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Ile kwa kona nzuri sana na Hamisi Mcha na ikachezwa kichwa huru. Agustino Samson yule, na kabaki ananyoosha mikono juu kama mtu ambaye. Cleophas Anthony Mkandala, oh! Maridadi sana ile. Amechezewa foul. Slow but sure. Alitoka kwenye msitu wa watu wawili akawaacha wanatazamana tu. Akawaambia bakini hapo, mimi safari yangu inaendelea huku. Enoch Gia akaona ni bora aibu kuliko fedheha. Nyunyiza mpira moja mzuri sana kwa Jamal Sudi Mtegeta katika nafasi. Amemfinya mtu Jamal Sudi, tenga pasi. Wako mpira mmoja na kwenda nje. Saif Abdallah Karihe. Hamisi Mcha na kona chini chini. Mchezo na kuonesha, lakini bado Hamisi Mcha ananyunyiza tena ndani huku anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Mwamuzi anasema ni nyunyiza kona ndani huku anacheza mlinda mlango Aaron Kalambo. Andrew Simchimba. Simchimba! Goal kick. Andrew Simchimba ni mzuri wa kuthubutu. Dickson Ambundo poteza mbele ya Omar Kindamba. Sasa Dickson Ambundo anakaa imara. Abubakar Mfaume Ngalema. Mwamuzi anasema ni kuja kutibwa mipaka. Oh. Dickson Isaac Ambundo ananufaika na mpira ule. Ambundo anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Cheza Oscar Masai, kapira mwingine, rebound unakwenda nje. Mbwembwe na machejo sasa kutoka kwa mlinda mlango George Wawa. Alimwaga maji mazuri ndani akacheza Oscar Masai na Cleophas Anthony Mkandala akapiga mpira ambao ulirejea ule kaenda nje na akaona ni nafasi ya kuonesha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali, na mwamuzi Ludovic Charles akichukua mpira wake na kutia kwa pani kuashiria kwamba imetosha kwenye ngwe hii ya kwanza. Mstari wa katikati ya uwanja ili kuanzisha dakika 45 za kipindi cha pili. Naam, ni ngwe ya pili na ngwe ya mwisho ya mchezo huu wa VPL kati ya Dodoma. Cleophas Anthony Mkandala pengine anatafuta majibu. Cleophas Mkandala, goal kick. Jaribio la mapema kabisa kipindi Dodoma Jiji Football Club kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini ilikuwa ni 1-0 wakishinda katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini dhidi ya Tanzania Prisons. Andrew Simchimba, Joseph Kinyozi anakwenda katika nafasi lakini tayari kibendera kiko juu kiashiria kwamba ni offside. Mkandala tena. Karihe akiwekewa tena pasi ile inawekwa pembeni huko kwa Jamal Sudi Mtegeta. Jamal Sudi Mtegeta nyunyiza cross ndani huku kwa kichwa kile Karihe, goal kick. Wakielekezana kwa njia ya kulaumiana kidogo walinzi wa Ihefu Sports Club. Jamal Sudi Mtegeta aliweka cross moja nzuri sana akaicheza kwa kichwa Hamisi Mcha, lakini Saif Abdallah Rashid Karihe. Omar Kindamba na mpira juu juu ndani huku. Jeda kichwa, ule mpira unakwenda nje. Andrew Simchimba, mpira wa majalo ule. Andrew Simchimba alikwenda ku Mcha cheza mlinda mlango Deogratias Munishi alitengewa mpira na akafyatua risasi kwa mguu wake wa kushoto, lakini haikuwa zari. Rafael Daud Loti kwa Joseph Kinyozi, bado Omar Kindamba, what a header! Anaukosa ule Joseph Kinyozi. Gusa Azam Football Club. Omar Kindamba na jaribio ambalo lilikaribia kuipa Ihefu Sports Club bao la pili. Fantastic free kick, umahiri wa hali ya juu, lakini ni nguzo ya goli ndio ambayo nani atacheza. Omar Kindamba tena upande ule ule. Cleophas Anthony Mkandala, slow but sure man, lakini ni mtu mmoja mwenye ufundi wa hali ya juu kwenye mguu wake, ana vitu vingi sana kama ilivyokuwa kwa Dickson Isaac Ambundo, miongoni mwa wachezaji. Bado yuko akiangalia mambo yanavyokwenda. Fahad Par Mohamed, mkurugenzi wa Ihefu Sport, na tayari wako mbele kwa bao 1-0. Ludovic Charles jaribu kuteta jambo na mwamuzi wake wa akiba Jamachela kwa ajili ya kwenda kumchecheza nje pengine Andrew Simchimba, wakati Oscar Masai akipokea maelekezo kutoka kwa kocha wake Zuberi Abeid Herad. Enoch G Mkanga tolewa nje na Joe Jamani Wawa na kwenda kuanguka. Joe Jamani alikuwa anarudi nyuma pasi na kujua kama Enoch Gia yuko chini, kwenda kucheza mpira na kautoa nje. Enoch Gia akaanguka chini. Wakati anarudi nyuma Joe Jamani alijikuta miguu yake ana jukumu la kurusha. Dodoma Jiji akifanya mabadiliko, akienda bench Jamal Sudi Mtegeta na Peter Mapunda akiingia kuchukua nafasi yake. Kwa mpira mmoja ndani huko Joseph Petro Mahundi pigwa mpira kitenga, anacheza mlinda mlango Aaron Kalambo. Peter Kindamba kama upepo hivi, jaza cross ndani huko. Enoch Gia alikwenda kuning'inia juu mithili ya popo, lakini kichwa chake kinashindwa kuadhibu Dodoma Jiji Football Club. Cross nzuri sana, free header, kichwa huru kile. Kandala George Wawa weka cross moja, kichwa makofi, mpira ule. Saif Karihe hakuwa kwenye nafasi nzuri. Kitenga kwa Hassan Mwasapili, weka cross ndani huku, wanajichanganya bado. Abeid Herad, kona. Vita ni kali kweli kweli. Hassan Mwasapili aliweka cross, Kibacha akajichanganya akadondosha mpira katika miguu ya Abeid Herad, lakini kazi aliyoifanya Agustino Samson Nsata. Tony Mkandala weka kona moja ndani huko, inacheza kwa kichwa ile, bado anautoa nje ule mpira Agustino Samson Nsata. Kibacha haamini, Agustino Samson mwenyewe haamini. Kona nzuri sana ile ya Cleophas Anthony Mkandala. Agustino Samson Nsata alicheza kichwa ukaokolewa na mpira aliokuja kucheza baadaye kwa mguu wake nao pia ukaenda nje. Apewe nini Agustino Samson Nsata? Labda kidonda ili afukuze nzi.
Wakiziona alama tatu vijana wa Ihefu Sports Club, na taratibu anakwenda kunywa maji. Kadi ya njano inamhusu Deogratias Munishi Bonaventure, anaonyeshwa kadi ya njano kwa upotezaji muda. Anashambulia golini mwake Peter Mapunda. Kwa mpira mmoja kitenga! Goal kick. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Highland Estate Mbarali. Salmin Hoza akimwambia mwamuzi sawa, umekwisha, lakini kuna hili na hili na hili, kwenda kujenga hoja kidogo, lakini ni Ihefu Sports Club ndio ambao wanakwenda kuchukua alama tatu. Dodoma bado wana kwao ya moyoni kwa mwamuzi Ludovic Charles, pengine ni kwa mkwaju wa penalty ambao umepeleka alama tatu katika uwanja wa Highland Estate kwa vijana wa Ihefu Sports Club. Salmin Hoza, Bwana Bakari na Aaron Kalambo bado wakiona kwamba wanayo ya kumwambia mwamuzi. Yamekamilika matangazo kama zilivyokamilika dakika 90 za mchezo wa kabumbu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL katika uwanja wa Highland Estate. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Highland Estate. Ihefu Sports Club 1, Dodoma Jiji Football Club 0. Bye bye na wakati mwema.